Kampeni ya chanjo ya Ukambi iliyoanza Jumatatu wiki hii inaendelea kukumbwa na changamoto hasa inapotolewa shuleni. Shule zinazofadhiliwa na kanisa Katoliki haziwaruhusu maafisa wa afya kuwapa watoto chanjo hiyo shuleni kutokana na msimamo wao wa chanjo hiyo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa matibabu katika kaunti ya Embu, Stephen Kanyaru, idadi ya watoto waliolenga kuwapa chanjo ni 175,000, lakini kufikia sasa ni watoto 91,000 wamepata chanjo hiyo.
But what we are doing is that we are trying to talk with the managers of these schools, also together with the priest, the bishop, to show them the importance of this vaccination, because it's very important that they know the importance of the vaccination.
Kampeni ya chanjo ya Ukambi itakamilika tarehe 24 mwezi huu. Katika kaunti ya Kilifi, baadhi ya wanawake waliokuwa na tatizo la fistula wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha hali hiyo. Hii ni baada ya kampeni kufanyika katika hospitali ya wilaya ya Kilifi kuhamasisha wanawake kuhusu tatizo hilo na kufanyiwa upasuaji.
Naona kuna mabadiliko makubwa kwa sababu tangu hapo jana mpaka sasa naona inaendelea vizuri, hakuna leakage yoyote.
And basically the whole week we aim at operating about plus or minus 40 patients. So far we've done about 16 patients. And I tell you, it is life-changing for these women.
Katika kaunti ya Taita Taveta, viongozi na washikadau tofauti wametaka idara ya mahakama kusaidia katika kupambana na visa vya dhuluma za kijinsia na pombe haramu. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya wanaume wanaofungwa gerezani na makosa ya dhuluma za kijinsia.
Sisi sote katika jamii tuangalie ni nini hii jamii imepasuka wapi, ni kwa sababu gani hizi vitu zinatendeka. Kwa sababu kama saa tunaona hiyo sentensi ya kunajisi ni mpaka maisha, unafungwa kifungo cha maisha. Mbona haijafanya watu waache kufanya hiyo kesi?
Diana Rose, QTV.